Mtu wa pili ambaye naye nilishaimwombea akafufuka ilikuwa ni kakangu. Nguo za ndani wanawapa watu eti ndio wapate ndoa. Naomba nikwambie huo ni upumbavu. Unaelewa? Uponyaji ni imani yako. Kuna watu ambao hawana imani ya urahisi. Kwa hiyo ukiombea mafuta, umpe mafuta, ataamini hii mafuta itanipa uponyaji. Lakini tusiwekee hayo mafuta yawe kama miungu. Lakini mafuta yapo, na hata tunaambiwa kweli kwa Biblia kuwa watu walifunguliwa kupitia mafuta, upako, lakini ni upako wa Roho Mtakatifu. Ukitumia hayo mafuta pasipokuwa na Roho Mtakatifu, we ni kama tu mshirikina. Kwa hiyo mimi ninachokikemea ni watumishi ambao wamejengea mazingira waumini wao au washirika wao. Yaani wewe usipoenda kama umebeba kitu changu pahali, yani wewe siku hiyo hutafanikiwa. Hapana, unafaa kubeba Mungu, haufai kubeba kitu eti hicho kitu ndio kitakufanikishia. Hiyo ni biashara. Kwa hiyo wewe ujue tu hapo unajidai ni maji yanakuponya au sijui mafuta, ni Mungu anakuponya, lakini unamtajirisha mtu fulani. Lakini ila sio vibaya kutumia vitu ambavyo vina upako, yani kama scarves, kama mafuta, vitu ambavyo viko kwenye Biblia, vitu ambavyo viko kibibilia. Vingine haviko kibibilia, sijui watu wamevitoa wapi. Waumini lazima wasome Biblia waielewe, wajue ni wapi ile andiko, ni wapi ukisema handkerchief inapatikana, ni wapi tukiongelea swala la chumvi inapatikana, ni wapi tukiongelea swala la sijui kula nyasi inapatikana, wapi ulisikia watu walikula nyasi kwenye Biblia. Kwa hiyo lazima waumini nanyi mwache kuwa na akili kama zimepata ulemavu. Mungu amekupa nguvu na mamlaka. Mimi siwezi nikamkemea mtumishi tu, na wale watu ambao wanafuatilia haya mambo. Lazima ujue hiki kitu mtumishi, je, wakati anakupa hicho kitu kilichopakwa mafuta au kina upako, amekinenea nini? Na je, ameitoa kwa style gani? Alafu ujue Mungu ndio anatuponya na Mungu ndio anatufanikishia. La sio hivyo, watumishi tuache, usimwache ushirikina. Hatuwezi tukawa tunasema sisi ni watumishi alafu tunafanya vitu washirikina wanafanyaga. Unajua kuna mtu alikuja hapa siku moja ananiambia nimuombe, alafu mimi nikamnenea, mimi ni nabii, mimi nguvu zangu haziko mpaka nishinde
Okay, sawa.
kwa mfano ukija hapa unataka nikuombee, sio lazima eti mpaka nianze rakabashakaya, la, sio lazima nikarabashande, lakini mimi ninaamini mimi ni nabii, nguvu zangu zipo kwa kinywa, naweza nikakwambia pokea uponyaji. Mimi nawaambiaga tu watu hivyo. Hata jana hapa tulikuwa na ibada, nikamwambia tu hapa nikiwa naabudu, wagonjwa wote njooni mpige magoti hapa. Nikiwa naabudu wanapokea uponyaji, hata sio lazima nikuwekee mikono because nguvu zangu ziko kwa kinywa changu. Yeah, kwa hiyo kinywa pia kina nguvu. Kwa hiyo lazima watu nao waache, we angalia saa zingine. Yaani tu wa kweli. Unakuta mtumishi kazi yake ni kuuza vitu vingi tu hivyo tu. Alafu nyinyi mnayenunua viatu, hata huwezi ukanunua kiatu kizuri. Siku zote unaishia huko tu, unamtajirisha mtu. Hebu na wewe jiangalia, hayo mafuta yamekutajirisha kama yalivyomtajirisha huyo mtu au hivyo vitu. Tumia, lakini don't idolize them, usizifanye ziwe miungu yako. Neno linasema Mungu ni mmoja tu, muamini huyo Mungu, lakini unaweza ukatumia vitu ambavyo vina upako.
Okay, sawa. Linapokuja swala la ninyi ndio watu ambao mna maono, manabii, Mungu amechagua nyinyi kutuongoza sisi, si ndio? Mara nyingi tunaona maisha yenu yanakuwa ni mazuri sana. Life expectation yenu ni kubwa kuliko waumini wenu, na si ajabu manabii kuwa mnafanya biashara nyingine, na ndio maana kwenye bio yako ya Instagram kaandika kwamba ni entrepreneur, pia ni mjasiriamali.
Yeah.
Nimeona vile umevaa vitu vya thamani, pete na nini, zinakaa zina madini.
Ni kweli.
Yeah, right. Na madini ambayo yanavutia, ya kila mtu angetamani kuyapata. Kuna baadhi ya waumini wenu wamekuwa ni watu wa kanisani sana, yani wanasahau kufanya kazi. Na ukimwambia kwa nini hutaki kufanya kazi, anakwambia nimetumwa kulihangaikia kanisa, nimetumwa kufanya ibada ya kanisa. That sometimes inafanya wanaishi maisha magumu, wanadharaulika, Na hata watoto zao pia wanakuwa hawapati huduma nzuri, na kuna wengine wanaenda mbali, hata mtoto akiumwa pia anasema kwamba nasubiri ataponyeshwa, lakini unakuta kwamba huyu mtoto anaumwa kweli malaria, inahitajika mtoto aende hospitali ili aweze kupona malaria, kwa sababu maradhi na starehe zote Mungu ameziumba, namna tu ambavyo unavyozitumia. Kwako wewe, kwa nini ninyi watu wa dini viongozi mnakuwa mna maisha mazuri sana? Mnawini wapi? Na hizo njia za mafanikio why msiwape waumini wenu?
Ukweli ni kuwa neno linatuambia utajiri unatoka kwa Mungu. Kwa mimi naamini kama Mungu ninayemwamini Baba ndio tajiri, nami nahitaji niwe na utajiri ndani yangu. Sasa nikupe tu siri moja, manabii wengi na mitume, yani watu ambao wanakaa kwenye utulivu kumsikiza Mungu, wanajua siri nyingi sana za ufalme. Sasa siri moja hapo inasema kwanza tutafute ufalme, afu hivi vitu vya ufalme vitatupata. Mimi nilikuwa mkurugenzi mkuu wa kampuni moja hivi. Nilikuwa napata mshahara mkubwa mno.
Pengine shilingi ngapi hivi tunatamani kufahamu pia? Kama shilingi ngapi hivi? Ili wa inspire vijana wapambane.
Mimi ni watu ningesema tu kwa ujumla nilikuwa napata wakati huo labda, okay, niseme ofa yangu ya mwisho ambayo nilipewa ya kazi ilikuwa ni dola 12,000 kwa mwezi.
Dola 12,000.
Yeah.
Karibia milioni 20 na kuendelea.
Yeah. Na huo ni mwaka wa 2012.
2012.
2020, 2012 ni ofa nilikuwa nimepata wakati nimeacha kazi. Kwa hiyo kampuni zikawa zinaniita, zinataka zinipe kazi. Watu wengi wanadhani utajiri uko kwa masomo, uko kwa vitu fulani na kufanya kazi kwa bidii. Kwa mimi nilikuwa nafanya kazi, na kuambia wanangu, mimi nilikuwa nafanya kazi masaa 36 silali juu ya hiyo dola. Yeah. Ndio nasemaga, yani nilikuwa utumwa kwa Farao. Yani nimfanyie kazi. Na kweli nilikuwa nawaingizia kampuni mabilioni. Nilikuwa nawaingizia mabilioni sana. Lakini mimi sikufaidika na hata zile fedha. Nilipoanza kujua ufalme wa mbingu, alafu ni utafute, yani nimtafute Mungu, alafu niamini Yesu. Yesu, Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Kutoka, utakapo utaweza ku overcome, yani utaweza kuwa mshindi ukipata ushindi kwa kupitia kujua Yesu ni mwana wa Mungu, basi utaweza kula matunda kutoka kwenye ule mti wa maisha wa maisha. Na vile vile ukiendelea tena kwenye ile mstari wa 17 kwenye mlango wa pili inasema na utaweza kula, yani utaweza kupata maanguli yale tunaita mana, ni chakula cha malaika. Ina maana utakuwa unaletewa na malaika pia chakula unakula, na jina lako litabadilika, litaandikwa kwenye jiwe nyeupe. Yaani kuna vile utakuwa weupe umeingia usafi ndani yako. Kwa hiyo ni kujua tu siri za ufalme na zinatuhitaji vipi. Niseme vipi? Walokole wengi na watumishi wengi bado wao wanatarajia Mungu aje amshushie fedha kwa meza kwa ajili yeye anamtumikia Mungu. Lakini Mungu hatokaa akaleta hela kwa madhabahu yako ukakuta milioni 100 zimewekwa pale. Ni watu ndio wanakupa, Mungu atawatumia. Alafu Mungu anatumia nini? Atakupa idea utakavyopata utajiri. Kwa mfano, mimi niliacha kazi, nikaamua naenda kumtumikia Mungu. Na kweli Mungu akikuita huwa anakuulisha, lakini anakupa breakthrough, mpenyo, ili huo mpenyo uweze kumultiply. Of course mimi nilikuwa nafanya kazi, niliacha kazi na nikalipwa na kampuni vizuri tu. Alafu pia nina mume wangu naye alikuwa kazi,